Wakati huu mtazamaji wa ZBC popote pale unapotuangalia, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka ZBC. Msomaji Aziza Hassan, ni kuwa na mkalimani wa lugha ya alama Hamid Omar. Kwanza ni muhtasari wake. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema kamati za kudumu zinazosimamia viongozi wakuu zimesaidia kurahisisha utendaji kazi za serikali. Jaji mkuu wa Zanzibar amesema wastani wa asilimia 83 zimefikiwa katika kumaliza kesi za udhalilishaji na dawa za kulevya. Kimataifa, mawaziri wawili wa Zimbabwe wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Habari kamili. Zanzibar. Kwa mujibu wa uwezo aliyopewa chini ya vifungu namba 50 mabano 3 mabano 4 na 53 vya Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kifungu cha 6 mabano 2 cha sheria ya viapo namba 1 ya mwaka 1986, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewateua wafuatao kuwa makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, naibu mwanasheria mkuu na mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Ndugu Musa Haji Ali, Katibu Mkuu. Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Ndugu Seif Shabani Mwinyi, Katibu Mkuu. Ndugu Mansura Mosi Kassim, Naibu Katibu Mkuu. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Ndugu Masud Hussein Idi, Katibu Mkuu. Ndugu Khalfan Shehe Salehe, Naibu Katibu Mkuu. Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Ndugu Juma Malik Akili, Katibu Mkuu. Ndugu Hamisi Suleiman Mwalimu, Naibu Katibu Mkuu, Fedha na Mipango. Ndugu Rashid Saidi Rashid, Naibu Katibu Mkuu TEHAMA, ataendelea na nafasi yake aliyonayo. Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Ndugu Khadija Hamisi Rajab, Katibu Mkuu. Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Uwakilishi, Ndugu Thabiti Darusi Faina, Katibu Mkuu. Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Dr. Islam Seif Salum, Katibu Mkuu. Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Dr. Omar Dadi Shajak, Katibu Mkuu. Ndugu Abeda Rashid Abdallah, Naibu Katibu Mkuu, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto. Dr. Abdallah Suleiman Ali, Mkurugenzi Mkuu Afya. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Ndugu Ali Hamisi Juma, Katibu Mkuu. Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Ndugu Joseph John Kilangi, Katibu Mkuu. Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Ndugu Miraji Mngereza Mzee, Katibu Mkuu. Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Ndugu Mariam Juma E. Sadala, Katibu Mkuu. Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Dr. Abud Suleiman Jumbe, Katibu Mkuu. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Ndugu Fatma Hamadi Rajab, Katibu Mkuu. Ndugu Hamisi Abdallah Saidi, Naibu Katibu Mkuu. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Ndugu Amor Hamil Bakari, Katibu Mkuu. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, Ndugu Fatma Mabruk Hamis, Katibu Mkuu. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ndugu Shabani Ramadhani Abdallah, Naibu Mwanasheria Mkuu. Uteuzi huo umeanzia tarehe 23 Januari mwaka 2021. Aidha, wateuliwa wote waliotajwa wanatakiwa waripoti Ikulu siku ya Jumatatu ya tarehe 25 Januari mwaka 2021 saa 7:30 za mchana Kwa ajili ya kuapishwa. Mheshimiwa Rais pia atawaapisha mwenyekiti na wajumbe wa Kamisheni ya Utumishi wa Umma walioteuliwa tarehe 11 Januari mwaka 2021 na mkuu wa wilaya Magharibi A aliyeteuliwa tarehe 2 Januari mwaka 2021 kama ifuatavyo: Bibi Fatma Gharib Bilali, mwenyekiti; Bwana Ali Hassan Rajabu, mjumbe; Bibi Halima Ramadhani Taufiki, mjumbe; Bwana Nasor Ali Salim, mjumbe, na Bibi Susan Peter Kunambi, mkuu wa wilaya Magharibi A Unguja. Wateuliwa hao nao watatakiwa kufika tarehe 25 Januari mwaka 2021 saa 7:30 za mchana kwa ajili ya kuapishwa. Makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wote ambao hawakutajwa katika orodha hii watapangiwa kazi nyingine kadri itakavyoamuliwa. Zanzibar. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleimani Abdallah amesema kamati za kudumu zinazosimamia viongozi wakuu katika Baraza la Wawakilishi zimesaidia kurahisisha utendaji kazi wa serikali katika sekta mbalimbali hapa nchini. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Kamati ile wakati mimi niko kwenye mkoa,
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah ametoa kauli hiyo alipokutana na wajumbe wa kamati ya kudumu ya Baraza la Wawakilishi inayosimamia viongozi wakuu walipofika ofisini kwake Vuga kumsalimia. Mheshimiwa Hemed alielezea imani kubwa kwa kamati katika utekelezaji wa majukumu yao, wakionyesha kuongeza uwezo wa kufanya vyema katika kusimamia majukumu yao kwa maslahi ya taifa.
Nikuhakikishieni kwamba mimi mwenyewe lakini na ofisi yangu takupeni mashirikiano makubwa sana, na tuko tayari muda wote kupokea ushauri wenu, lakini na maelekezo kwa lengo la kujenga nchi yetu.
Mheshimiwa Hemed Suleiman amewapongeza wajumbe wa kamati hiyo kwa uwajibikaji wao na kuwataka wawe tayari muda wote kuishauri na kuielekeza ofisi yake ili kwenda sambamba na awamu ya 8 ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar. Naye mjumbe wa kamati hiyo ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Mfenesini Mheshimiwa Machano Othman Saidi kwa niaba ya kamati hiyo amepongeza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwa kuteuliwa kushika nafasi hiyo. Mheshimiwa Machano alishauri ni vyema kwa serikali kuu kuiangalia vyema sekta ya habari nchini, hasa magazeti, ili machapisho yake yasaidie kuwafikishia habari wananchi wa Zanzibar kwa urahisi zaidi.
Tunajua miongoni mwa midomo mizuri ambayo tunaweza kusemea serikali yetu ni vyombo vya habari, radio, TV na magazeti letu. Tulishaona ziara za kwenye TV na radio. Tungalikuomba na gazeti ufike ili tupate maendeleo, matatizo na changamoto zao katika kuimarisha mdomo wa serikali kwa upande wa habari.
Amesema kamati imeridhika na mtendaji mkuu huyo wa shughuli za serikali jinsi alivyoanza utendaji wake kwa kasi katika kusimamia mwelekeo wa awamu ya 8 wa kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar. Kamati ya Baraza la Wawakilishi inayosimamia viongozi wakuu chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Hassan Hamisi Hafidh ina wajumbe 8. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Othmani Makungu amesema wastani 83 zimefikiwa katika kumaliza kesi za udhalilishaji na dawa za kulevya. Maulidi Kipevu anaripoti.
Mheshimiwa Makungu amesema majaji, mahakimu na makadhi wamefanya kazi kubwa pamoja na vita dhidi ya COVID-19 ambapo kesi nyingi zimetolewa maamuzi kwa haraka. Amesema mahakama inategemea kuongeza idadi ya mahakimu katika ngazi zote ili kuongeza ufanisi na kuimarisha utendaji wa haki. Amesema chama cha majaji, mahakimu na watendaji wa mahakama wametoa ushirikiano mkubwa katika kufanya kazi kwa juhudi na kupunguza malalamiko ya wananchi kuhusiana na kesi zao.
Ari na moyo wa utendaji kazi tulionyesha kwa mwaka uliokwisha 2020. Mafanikio haya yasingepatikana kama wote tusingefanya kazi ya ziada. Aidha, pongezi hizi ziwaendee pia wadau wetu wakuu ambao ni wenye mashauri.
Kuhusu uchaguzi mkuu uliopita, Mheshimiwa Makungu amesema mahakama imeshirikiana kikamilifu pamoja na kutokuwepo kwa kesi nyingi za uchaguzi, na sasa mahakama inaenda sambamba na kasi ya serikali ya awamu ya 8.
Tunashukuru kuwa kesi za uchaguzi ambazo tulitegemea kuwa zitakuwa nyingi, lakini zilikuwepo kidogo, lakini mwisho wa siku hazikusimama.
Katika mkutano huo Taarifa za fedha na utendaji kwa mwaka 2019-2020 zimetolewa na kufanyika uchaguzi mkuu wa ZAJOA.
Nchi yetu imepata utawala mpya, tuko kwenye awamu nyingine sasa, awamu ya nane, na Waswahili wanasema kwamba kila zama na kitabu chake. Kwa hivyo kuna mambo sasa ya awamu ya nane, ina maana lazima tuje hapa tukutane, tuone namna gani tunaweza kwenda sambamba na ile kasi ya awamu ya nane.
Mapema Jaji Mkuu Omar Othman Makungu aliwatunuku zawadi mahakimu wastaafu.
Tuendelee mashirikiano yetu kama kawaida, tuheshimiane na tupendane.
Jenge mapenzi kati yetu, kwa sababu sisi sote ni wamoja na tuko kwenye jahazi moja.
Nikiripoti na Tomodi Kipevu, ZBC.
Kikundi cha kuhifadhi mazingira cha Nyamanzi kimesikitishwa na kitendo cha watu wasiojulikana cha kutia sumu katika maeneo ya koko za kijiji hicho na kusababisha samaki wengi kufa. Hadia Kombo ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na mwandishi wa ZBC, wanachama wa kikundi hicho wamesema tayari walikuwa wanataka kuanzisha utalii wa ndani kutokana na hifadhi hiyo kuwa na samaki wengi wenye kupendeza.
Mimi naweza kusema huku ni kama nyumbani, daily nipo huku sababu kuna mradi tunaanzisha huku wa utalii wa kimazingira ambao mazingira yenyewe ni haya ya mikoko, lakini kubwa sasa tunalolilenga ni kuja kuangalia wageni hawa samaki. Na kwa kweli tumetembea juzi tu na Mwalimu Isa, kwa kweli samaki wanatugonga miguu, manake samaki walikuwa wa kutosha, wamo wengi sana.
Tumeathirika sana kwa sababu sio tunaandaa miradi hivi sasa hivi kuwaleta wageni huku waone ile hali wale wa samaki. Leo hii imetokea kama hali kama hii, kwa hiyo tumeathirika sana, tumeanguka sana.
Hatua tutakayochukulia, kwanza tutawapa mafunzo, halafu la pili tutawapeleka serikalini wapate adabu.
Mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, ambaye ni mtaalamu wa sayansi ya bahari, Asma Abdallah Hamadi, amesema hifadhi ya mazingira ya Nyamanzi ilikuwa tayari ishaanza kuwa na sifa za hifadhi za utalii wa kimazingira kutokana na samaki waliokuwa wakionekana katika eneo hilo.
Lakini ndio kama hivyo, watu wanatia utupa, wanatia dawa. Hii ni hali ya hatari, na hapa kunahitaji nguvu ya ziada ikiwemo na kuwezeshwa zaidi hawa wananchi wa Nyamanzi pamoja na taasisi kama hii yetu ya ZAVECO ambao tunajitolea kuhifadhi mazingira. Lazima serikali iwasaidie.
Sheha wa Shehia Nyamanzi Isa Abdallah Ali amewataka vijana kuacha kufanya vitendo ambavyo vinaashiria kuharibu maendeleo ya wanakijiji.
Wasihi wananchi wasichukue kutumia madawa haya, kwa sababu sisi tushaathirika kusema kweli, kwa sababu hii sio mara ya kwanza, vinakuwa vinajirejea, lakini wanakuwa wanaacha kwa hatua na wanakuja nyakati za usiku, na wanaoathiri ni wengi kuliko wale wanaowapata.
Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.
Uandishi wa vitabu vingi vya lugha ya Kiswahili itaifanya lugha hiyo kuwa ni bidhaa kwa nchi mbalimbali pamoja na kuongezeka kwa watumiaji wake ni moja kati ya sababu zinazopelekea kukua kwa lugha hiyo ya utambulisho wa Mwafrika. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Kwa hiyo Kiswahili sasa kinaanza kuwa utambulisho wa Waafrika walioko ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba John Kabudi aliyesema hayo alipofanya mazungumzo na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar, akiwa katika ziara ya siku 3 Zanzibar. Alisema uwepo wa taasisi ya Kiswahili Zanzibar ndani ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA itaweza kusaidia kuzidi kutoa wataalamu waliobobea zaidi katika lugha hiyo ndani na nje ya nchi.
Nashukuru wenzetu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika walituelewa na wengine waelewa, waliwaeleza wenzao kwamba Kiswahili sio lugha ya Tanzania na Watanzania. Kiswahili ni lugha ya ukombozi wa Afrika. Sisi tulioishi Tanzania na kuja kupigania uhuru na kuzigomboa nchi zetu, lugha tuliyotumia ni lugha ya Kiswahili.
Aidha, Waziri Kabudi alimuomba makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kusimamia vyema mradi wa kituo cha kutotolea vifaranga vya samaki kilichopo Bitrasi.
Kile kituo ni kituo muhimu sana cha uzalishaji wa vifaranga, tukiimarishe kikue Ndio kiwe kituo kikubwa cha utotoaji wa vifaranga sio tu kwa Zanzibar, lakini mwambao wote kutoka Moa Tanga mpaka Msimbati, ili wananchi wa kawaida sasa waingie katika kuwa na mabwawa, wafuge samaki. Na samaki hao ni kwa matumizi ya sisi, lakini pia kusafirisha nje, lakini pia kuinua kipato chao. Hilo ni jambo kubwa sana.
Akizungumzia sekta ya uvuvi na kilimo, alisema ni dhahir serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeweka bayana kukuza uvuvi wa bahari kuu kama ilivyoelezwa katika ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025 na kueleza kuwa serikali imeahidi kuleta meli 8 za uvuvi ambapo 4 kati ya hizo ni kwa ajili ya Zanzibar. Akitoa shukrani zake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah alimshukuru Profesa Kabudi kwa kuona umuhimu wa kumtembelea ofisini kwake na kumpongeza kwa kuteuliwa kushika nafasi hiyo kwa mara nyingine, huku akizungumzia imani ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla juu ya uteuzi wake. Mheshimiwa Hemed alisema serikali ya awamu ya 8 itaendeleza mashirikiano yake na Wizara ya Nje na Ushirikiano Afrika Mashariki kwa kuwa ofisi yake ndiyo inayosimamia na kuratibu masuala ya muungano na Wizara ya Mambo ya Nje ni mdau mkubwa wa muungano. Alisisitiza kuwa changamoto zote zilizobaki zinaweza kupatiwa ufumbuzi ili wananchi wa Tanzania wazidi kunufaika na muungano huu.
Hatupendi changamoto ambazo zinajitokeza zikae muda mrefu sana. Wananchi hawataki mambo hayo, na sisi serikali pia hatutaki hayo. Tunataka linalojitokeza la leo lifanywe leo, kesho tusubiri jingine.
Alibainisha kuwa yapo mafanikio mengi yaliyopatikana katika awamu hii na imani ya Wazanzibari kwa serikali zao zote mbili, na kumtaka Waziri Kabudi kufanya ziara kisiwani Pemba ili kujionea namna wananchi wa kisiwa hicho walivyokuwa na imani na serikali zao. Mapema, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais, sera, uratibu na baraza la wawakilishi, Mheshimiwa Dr. Khalid Salim Mohamed alimshukuru Waziri Kabudi pamoja na watendaji wa wizara yake kwa ziara ambayo wamefanya muda mwafaka kwa kutembelea ofisi mbalimbali hapa Zanzibar, akieleza kuwa itaamsha hisia na moyo wa utendaji hasa kwa mawaziri ambao wengi wao ni wageni katika majukumu hayo. Aidha, Dr. Khalid alisema wizara yake imedhamiria kuzimaliza changamoto zilizobaki za muungano kwa muda mdogo sana ili kuendana na kasi ya serikali zote mbili. Kutoka Vuga, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais.
Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita ameuagiza uongozi wa afisi ya msajili haki miliki Zanzibar COSOZA kukaa pamoja na Baraza la Sanaa ili kulipatia ufumbuzi suala la ulipaji wa ada wanazotozwa wauzaji wa CD. Asma Naimo ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo ameitoa katika mkutano wa pamoja kati ya uuzaji wa CD na uongozi wa taasisi ya hakimiliki COSOZA. Amesema kuwepo kwa ulipaji ada mara mbili katika taasisi zilizomo katika wizara moja ni chanzo cha kurudisha nyuma jitihada za vijana katika kujiletea maendeleo. Aidha, amewataka viongozi wa COSOZA kuandaa vikao na wauzaji wa CD mara kwa mara ili kuwapa elimu juu ya uelewa wa sheria za taasisi hiyo ambazo zitasaidia kupunguza kufanya makosa.
Rudi kwa COSOZA, mna makosa, hamuna vikao vya mara kwa mara na watumiaji wa CD. Hawaweka mbali, hamuwasikilizi wakija, na ndio hivyo mnavizia, mnawakamata, mnawaonea.
Kaimu mtendaji mkuu wa COSOZA Zaitun Amuri Abdallah amewataka wauza CD kufuata sheria inayoruhusu watumiaji wa haki miliki pamoja na kupata ridhaa ya kuuza kazi za wasanii wenyewe ili kuepusha migogoro baina yao.
Chokutakeni ni kufanya biashara katika utaratibu ambao umewekwa kwa mujibu wa sheria ili pande zote mbili ziweze kunufaika na biashara hiyo ambayo nyinyi mnaifanya.
Akisoma risala ya jumuiya ya uuzaji wa CD, Mariam Seif ameiomba Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kuwatambua kisheria ili kuiunga mkono serikali katika kuondosha tatizo la ajira kwa vijana.
Tunakuomba tupatiwe uhalali wa kazi yetu ya wauza CD, kwani mheshimiwa, sisi wauza CD tumetengeneza umoja wetu ambao unatambulika na mrajisi wa serikali wa taasisi binafsi kama zinavyotambulika taasisi nyingine.
Nikiripoti Asma Naim, ZBC.
Makamu wa pili Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amewataka Waislamu nchini kuongeza umoja na mshikamano ili jamii iweze kuishi kwa amani na upendo. Mwandishi wetu anaripoti.
Ametoa wito huo wakati akifungua msikiti wa Masjid Almarhum Salim bin Sultan bin Break huko kijiji cha Kishungi Mgambo, uliojengwa kwa ufadhili wa taasisi Al-Fatah Charitable Association. Makamu wa pili ambaye hotuba yake imesomwa na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amesema baadhi ya misikiti imetumiwa na wanasiasa kuwagombanisha waumini kwa kisingizio cha siasa, jambo ambalo halina nafasi kwa sasa.
Kwa kweli niseme tu kuwa ujenzi huu wa msikiti ni chachu ya kuimarisha ibada na dini katika mkoa wetu na taifa letu. Na sisi tunaamini kuwa kama alivyoeleza Sheikh Uthman hapa, amani na utulivu tunayoiomba kila siku kwa Mwenyezi Mungu na kuwataka wananchi waifuate itapatikana kwa kujenga mambo ya kheri na kudumisha sala na ibada.
Mkurugenzi wa taasisi ya Al-Fatah Charitable Association Ndugu Rashid Salum ameshukuru serikali kupitia ofisi ya Mufti kwa mashirikiano waliopata kila wanapotoa msaada ya kimaendeleo kwa Waislamu.
Mwisho kabisa tuishukuru sana ofisi ya Mufti kwa mashirikiano na malezi mazuri, lakini pia tuishukuru ofisi ya Mrajis kwa mashirikiano mazuri. Tuishukuru serikali kwa kutupatia fursa ya kuendelea kuitumikia jamii. Kwa hiyo tunashukuru serikali sana kwa mashirikiano ya dhati, viongozi wa Pemba na Unguja, kwa sababu hatuwezi kuyafanikisha haya kama walivyosema bila ya kuwa pamoja na serikali.
Nikiripoti mimi ni Zuhra Mgeni wa ZBC.
Wazazi na walezi wametakiwa kuwa waadilifu katika malezi ya watoto yatima na kuwasimamia katika kupata haki zao za msingi ikiwemo elimu ya afya na makazi bora. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Hayo ameyasema mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Sadifa Juma Hamis wakati akikabidhi nyumba ya makazi ya watoto yatima iliyojengwa na taasisi ya Ihsan huko Matemwe Kigomani, na kuiomba jamii kuwapa ushirikiano wa hali na mali watoto hao. Aidha, amewapongeza wananchi pamoja na viongozi wa eneo hilo kwa kushirikiana kufanikisha ujenzi wa nyumba hiyo ambayo imekabidhiwa kwa familia ya Bimtumwa na watoto hao 7 ambao ni yatima.
Niwaombe sana wale ambao wanaoishi na mayatima, watoto mayatima, uadilifu uendelee kuimarika katika maeneo yetu, maana kuna wengine wanaishi na watoto mayatima sio hapa, lakini maeneo mengine, wao wenyewe ni sehemu ya kuwadhulumu hao watoto mayatima. Sasa huku kwetu isije ikatokea, maana watoto wasije wakapewa swadaka, halafu wewe unaishi na yatima ukawa ndio chanzo cha kuwaumiza hao mayatima.
Mkurugenzi wa taasisi ya Ihsan Amirat Hadija Al-Amin amesema wameamua kusaidia baada ya kuguswa na uwepo wa familia hiyo yenye watoto 7 yatima wasiokuwa na makazi.
Kwa hiyo walikuwa wanalala hivyo wote sehemu moja, wanatandika makuti, wanalala hawa watoto, yeye pamoja na mama yao. Na tukakuta chakula chao kikubwa walikuwa wanachemsha mapapai mabichi wanachemsha, wanakoroga na uji, wanakunywa.
Akizungumza baada ya kukabidhiwa nyumba hiyo, Bimtumwa Rubea amewashukuru Waislamu waliojitolea kusimamia hadi kukamilika kwa ujenzi wa nyumba hiyo.
Uwezo wao wakatuiwa kwa kila kitu alichokulikiwa na Mwenyezi Mungu, kuweza kutoka huko au kutolewa huko na Mwenyezi Mungu kunifika mimi, kunistiri na mayatima wangu. Ya Ilahi, namuomba Mwenyezi Mungu kwa kila aliyetoa riziki yake kuja kunifika mimi. Kwanza la mwanzo naomba Mwenyezi Mungu awapeleke Firdaus.
Ujenzi wa nyumba ya watoto yatima umegharimu kiasi cha shilingi milioni 23 pamoja na kisima shilingi milioni 6 na msaada wa vifaa vya masomo kwa wanafunzi wa kijiji hicho ikiwemo madaftari, peni na mikoba. Nasra Hadhir, ZBC.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masud amesema walimu na masheha wana wajibu wa kushirikiana na jamii kutokomeza utoro katika skuli ili kuongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Mheshimiwa Matar ameyasema hayo wakati akizungumza na walimu wakuu wa skuli za sekondari za mkoa huo katika ukumbi wa Madungu Sekondari, ambapo amesema mikakati maalum lazima itekelezwe ikiwemo kuzuia uhamisho wa wataalamu kiholela pamoja na maonyesho ya TV maeneo ya wazi nyakati za usiku.
Watu tuliowaajiri
Ambao anatoka Unguja kuja Pemba, akitimiza miezi 6 mwaka mmoja, huyo anarudi nyumbani. Na wakati mwingine wewe mwalimu mkuu, afisa mdhamini hata hujui, unaletwa barua tu. Unaambiwa tena, yani wakati mwingine anakwenda likizo, halafu unaambiwa ukimpigia simu, mbona kazini hupo? Nakwambia mimi kwani taarifa hujapata, nishahamishwa. Barua yangu hujaiona, utaiona. Na ruhusa ya mtendaji tunayemwajiri hapa akaondoka, labda tumejiridhisha tuna mbadala wake ndo tunamtoa, vinginevyo hatoki. Kuna atakayetoa maamuzi haya kurudisha mtu kwenye mkoa huu.
Akitoa taarifa kuhusiana na matokeo ya mitihani ya mwaka 2020, afisa elimu mkoa wa Kusini Pemba Mwalimu Haji Kombo amesema.
9.35. Kwa hivyo karibuni asilimia 11.48 zilishuka, lakini hii inatokana kutokana na idadi ya watahiniwa. Mwaka 2019 na watahiniwa walikuwa ni wengi.
Wakichangia katika mkutano huo, baadhi ya walimu wamesema.
Vijana ambao hawajui kuandika na kusoma lazima tusioneane muhali, tuwarudishe. Tuambie kabisa wenzetu wa primary, hawa hatuwataki. Inakuwaje miaka 6 mtoto hajui kusoma wala kuandika?
Hawajui kusoma na kuandika ni kwa sababu sera wakati mwingine inawafanya wasijue kusoma na kuandika. Mtoto wa darasa la kwanza mdogo, kwanza ayo mabuku anayobeba na anapewa masomo ambayo yako nje ya uwezo wake. Sisi tuliposoma mapema pale ambapo tulikuwa tuko vizuri, tunasoma darasa la kwanza, la pili na la tatu, tunasoma hesabu, Kiswahili na Kiingereza tu. Kila ukenda sasa unaongezewa mzigo.
Heri Juma Basha, ZBC Kusini Pemba.
Wadau wa elimu nchini wameombwa kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali za kuimarisha sekta ya elimu kwa kuzisaidia taasisi za elimu. Mwandishi wetu anaripoti.
Kauli hiyo imetolewa na mwakilishi wa taasisi ya kuhuisha Uislamu na kutoa huduma za kijamii yaani WIPAS Zapare Latoa Galba, wakati taasisi hiyo ikikabidhi vifaa vya stationery kwa shule za sekondari ya Nyumbu na Kibaha Independent za mkoa wa Pwani. Amesema lengo la kutoa msaada huo ni kuunga mkono jitihada za serikali za kuboresha sekta ya elimu pamoja na kuongeza ushirikiano kati ya taasisi hiyo inayomiliki shule ya msingi hadi chuo na shule za jirani.
Za private ambazo zina shida kuliko serikali. Kwa hiyo pia serikali pamoja na wadau waziangalie hizi taasisi binafsi. Ni wadau wakubwa wa maendeleo, na tena wengi wana wanafunzi ambao ni wengi huenda kuliko katika shule za serikali.
Kuhakikisha kuwa tunakuwa na urafiki wa zaidi, wa karibu zaidi, ili tuweze kuhakikisha kuwa elimu hapa Tanzania inafika panapotakiwa.
Nao wawakilishi wa shule zilizopokea msaada huo wamesema utasaidia shule zao, huku wakiziomba taasisi zingine kuendelea kuzisaidia taasisi za elimu kwani bado zinakabiliwa na changamoto za vifaa.
Mchango huu utatusaidia kwa kiasi kikubwa kwa wanafunzi wetu, kwa sababu watapata stationery. Tutaongeza vitu baadhi ambavyo walikuwa hawana, kwa hiyo vitaongezeka kutoka kwenye hii donation tulioipata kutokea WIPAS.
Na imani italeta chachu watoto wetu hawa kupata modi zaidi kujisomea, watafanya vizuri.
Pokea kwa mikono miwili msaada huu ambao kwa namna moja au nyingine utatusaidia kuondoa changamoto zilizokuwepo shuleni ili kuweza kufika mbele na pia kuonyesha ni namna gani ndugu zetu wa WIPAS tumekuwa nao pamoja katika mambo mbalimbali.
WIPAS ni taasisi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na utoaji wa misaada kwa jamii ikiwemo katika sekta ya afya, elimu na miundombinu. Kutoka Kibaha mkoani Pwani, Amina Juma, ZBC.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, amesema ni vyema kwa wakuu wa vituo vya polisi kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria pamoja na kukusanya ushahidi wa kesi za udhalilishaji kwa uhakika ili kurahisisha uendeshaji wa kesi hizo zitakapofika mahakamani. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Na kuweka angalizo, au nisije nikasikia kesho wanaranda nje watu wanaanza kuja kulia.
Mwenyekiti huyo ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ameyasema hayo alipofanya ziara katika vituo vya polisi Mazizini, Mwanakwerekwe na Mwera kufuatia mwenendo wa kesi za udhalilishaji, ambapo ametaka kuwachukulia hatua askari wanaofanya uzembe katika kushughulikia kesi hizo ili kuweza kufikia malengo ya serikali katika kuondosha vitendo hivyo.
Tuone vipi tunaweza tukazifanyia kazi. Yale mambo ya kusema ushahidi kwanza,
Yanatuviza sana mambo na anahujumu nguvu ya nchi. Tunapomhujumu mtoto, tunapohujumu kizazi kipya, tunahujumu vizazi vitakavyoturithi katika nafasi zetu.
Kamishna msaidizi wa polisi Mohamed Salum Hamadi amesema polisi itaendelea kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria bila ya kuangalia cheo na nafasi ya askari ili kuondosha tatizo hilo nchini.
Mara litakapotokea kosa basi liripotiwe. Hakuna suluhu. Vipi? Hakuna suluhu. Tukibaini kwamba umefanya suluhu, basi tutakushughulikia.
Mkuu wa wilaya ya Magharibi B Hamida Musa Khamisi akitoa taarifa ya matukio hayo amesema wilaya ya mkoa na vyombo vya ulinzi vitaendelea kushirikiana ili kudhibiti kundi linalofanya vitendo vya udhalilishaji.
Familia ya huyo mhusika wamekwenda kukutana na familia ya mwathiriwa kwa lengo la kutaka kuanzisha mazungumzo. Hili nalo linaturudisha nyuma. Nimelazimika kukupa hili tuone kwamba haya matukio matatu tunayasimamia kwa nguvu zetu zote kuona kwamba hatua za kisheria zinachukuliwa.
Nikiripoti mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.
Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Rashid Khadidi Rashid amewasisitiza wakazi wa shehia ya Chwaka kutunza mazingira ya bahari ili rasilimali zilizomo ziweze kuwanufaisha vizazi vya sasa na baadaye. Mwandishi wetu anaripoti.
Akizungumza na wakazi wa kijiji cha Chwaka, ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake katika shehia zilizomo ndani ya mkoa huo kwa lengo la kusikiliza kero walizonazo na kuzipatia ufumbuzi, amesema wakati umefika kwa wanakijiji hao kubadilika na kuacha uvuvi haramu ili serikali kutimiza malengo yake ya kukuza maendeleo ya nchi kupitia uchumi wa bluu.
Leo unatumia sumu, unatumia utupa, unasema okay, nipate samaki kwa wingi, lakini hatima yake utupa ule unaharibu kila kitu, mpaka mayai yanakwenda. Tukuachie tu tunyamaze? Haiwezekani. Tubadilike Wanachwaka. Tunasema ni kweli ndio tegemeo letu, lakini kama hatukikaa tukiharibu hilo tegemeo hilo tutakufa. Watoto wetu ambao alikuja naye yule mchanga, atakuja bahari hamna kitu mule, itakuwa maji matupu.
Nao wanakijiji hao wameiomba serikali kuwachukulia hatua za kisheria wavuvi wanaoendeleza uvuvi haramu ambao unasababisha kupungua kwa samaki kutokana na kuharibika kwa mazalio ya viumbe hao.
Wanaiomba serikali kwa kupitia haya mambo yaliyotokea kwa habari ya korokoro, chombo kiwe ndio fundisho, ikibidi kuanzia kwangu mimi natumia nyavu ile, nichukue hatua.
Mipaka ya Chwaka kila siku inachukuliwa. Chwaka sasa hivi ipo zaidi ya asilimia 40, asilimia 60 ishapewa shehia nyingine.
Nikiripoti Fatma Fum, ZBC.
Wananchi wameshauriwa kushirikiana na viongozi wa shehia zao wakati wanapouza au kununua ardhi ili kuondokana na migogoro hiyo inayosababisha kuleta uhasama baina yao. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Ushauri huo umetolewa na Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, wakati alipotembelea maeneo mbalimbali yenye migogoro ya ardhi iliyowasilishwa na wananchi huko ofisini kwake Maisara. Amesema ni vyema kila mtu kujua mipaka yake na kushirikiana na viongozi hao katika hatua za awali ili kujiepusha na migogoro.
Ningeomba sana bora wakae wasuluhishane, kwa sababu inakuwa ni mtu mmoja na mwingine, wakubaliane kwamba walipane fidia ili kesi iweze kumalizika. Na niombe sana wananchi wenzangu, viongozi tuendelee kushirikiana, masheha na madiwani, kuona kwamba tunamaliza migogoro kama hii, kwa sababu migogoro mengine masheha mengine wanakuwa wanayajua.
Akitoa malalamiko yake, mkazi wa Mbweni ndugu Salom Hairallah Saif hajaridhishwa na kitendo wanachokifanya watendaji wa wizara hiyo cha kutomkabidhi hati ya kiwanja chake ambacho anataka kukijenga.
Jumatatu njoo na saini mchoro toka 2017 mpaka leo, hiyo Jumatatu anihangaisha tu. Tatizo nini? Ananiambia bwana, wewe umemlipa yule, mimi ndo mwenye final saini ya mwisho sijapata kitu, kwa hivyo na mimi namkomoa. Sasa naambia humkomoa yule, unanikomoa mimi.
Katika ziara hiyo, Waziri Pembe amezuia ujenzi unaoendelea katika eneo lenye mgogoro wa ardhi, huko Mbweni mpaka utakapopatikana ufumbuzi.
Lakini ujenzi wa aina yoyote ile, mtu akisema kujenga choo, asije akajenga. Tunaomba mpishe ni ujenzi usiendelee mpaka tutakapokuja na uamuzi mwingine wa serikali.
Nikiripoti Mbwana Abdallah, ZBC.
Viongozi na watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali wametakiwa kuandaa bajeti za taasisi zao kuzingatia zaidi mwelekeo wa uchumi wa nchi pamoja na ukuaji wa kipato cha mwananchi ili kufikia malengo ya serikali. Masudi Juma anaripoti.
Akifungua mkutano wa jukwaa la uchumi na bajeti, katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Hamis Musa amesema katika kufanikisha adhma ya serikali ni lazima kuangalia zaidi miradi ya kimkakati ikiwemo umeme, afya pamoja na elimu. Amewahimiza kuangalia njia ya kufufua uchumi kutokana na tatizo la COVID-19 ambalo limeleta athari katika sekta mbalimbali nchini, hasa utalii.
Tuna challenge kubwa kama ulivyosema ya kufufua uchumi. Uchumi unahitaji ku rebound kutokana na athari ya corona. Mwaka jana tu almost we shut down destination Zanzibar. Wakati tunaandaa growth strategy ya Zanzibar, ukuaji wa uchumi, ule mkakati wa ukuaji wa uchumi kwenye katikati ya miaka 2000, kwa makusudi tuliuchukua utalii tukaweka katikati ya maendeleo yetu. Katikati utalii ndio uliokuwa uwe ni soko kwa bidhaa za kilimo, uwe ni soko kwa bidhaa za viwanda, uwe ni soko kwa bidhaa za uvuvi na vingine, na kwa hiyo uvute maendeleo yetu.
Akiwasilisha mada juu ya mapitio na mwelekeo wa hali ya uchumi na mpango wa maendeleo wa mwaka 2019 hadi 2022, ofisa uchumi Saleh Saad Mohamed amesema ipo haja ya kuzingatia mpango wa dira ya maendeleo wa serikali wa mwaka 2050 ili kufikia hatua ya ukuaji wa uchumi hadi asilimia 6.4 ifikapo mwaka 2022. Washiriki wa mkutano huo wamesema ni vyema hivi sasa kuangalia uwekezaji katika sekta ya elimu kutokana na matatizo mengi yanayoikabili sekta hiyo.
Changamoto katika elimu ya msingi na maandalizi ni kubwa kuliko tunavyoieleza hapa. Uchakavu wa majengo ni pahala panapohitaji dharura kubwa.
Mkutano huo umejadili mapitio na mwelekeo wa hali ya uchumi na mpango wa maendeleo, utekelezaji wa mwelekeo wa bajeti ya serikali pamoja na mapitio na mwelekeo wa bajeti ya serikali za mitaa, ambapo kauli mbiu ni mipango na bajeti inayoakisi uchumi wa buluu kwa maendeleo ya Zanzibar na watu wake. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.
Kamisheni ya Mali ya Amana Pemba imetakiwa kutoa elimu kwa wananchi juu ya mirathi ili kuzuia migogoro ya ardhi ambayo chanzo chake ni ukosefu wa elimu ya mirathi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kaskazini ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatib ametoa agizo hilo katika ziara yake ya kutafuta ufumbuzi wa migogoro ya ardhi na kuitaka kamisheni ya wakfu kufanya mapitio ya warathi wa shamba la Salim Abdallah lililo Ukunjwi, wilaya ya Wete.
Chokitaka kwamba toka kule tulikosema, kama kutakuwa kuna mali hazikutajwa kwa kukosea au kwa ubinadamu, hizo mali ziorodheshwe, ziorodheshwe zote. Ikisha kutajwa hizo mali, wajulikane nani warathi. Wakisha kujulikana warathi ni nani kwa mujibu wa utaratibu, na hao ambao wameelezwa kwamba wao watakuwa ni wakala wa warathi wao, basi wajulikane wanachokirithi ni kipi na wao ni wapi.
Kaimu mkuu wa kamisheni ya wakfu kisiwani Pemba, Masud Ali Masud, amesema baada ya kujitokeza changamoto za warathi wa shamba hilo, kamisheni imeamua kufanya uhakiki kwa baadhi ya mali ambazo hazikuorodheshwa.
Onekana kwenye hiyo mirathi iliyorithishwa kulikuwa na mapungufu. Moja ni kwamba kuna baadhi ya mali hazikutajwa. Kwa mfano, alitaja gari huyu, haikuainishwa kwenye faili. Lakini jengine, kuna mrithi mmoja hakutajwa ambaye ni kizuka marehemu, hakutajwa kwenye faili. Kwa hivyo katibu mtendaji akatoa ripoti ya kufuta hii mirathi.
Naye mlalamikaji wa shamba hilo Bi Salma Salim amesema anaotaka kupoteza haki yake ni kamisheni ya wakfu, kwani wameshindwa kusimamia haki.
Suala lilisababishwa na wakfu kuwakabidhi mali zangu, mashamba yangu manne na nyumba moja na gari ya mutukari ambayo kuwa ni haisi pamoja na gari la ng'ombe, lakini gari la ng'ombe tukampa yule aliyekuwa na kazi, gari ya mutukari ikauzwa. Hii mali yetu sie tutasema inapotezwa na wakfu.
Hata hivyo, kamati ya ulinzi na usalama imezuia shamba hilo kutumika hadi mgogoro utakapomalizika.
Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Masudi Juma ndiyo inakamilisha habari za kitaifa. Baada ya matangazo yafuatayo, tutaletea habari za kimataifa. Endelea kutuangalia.
Hilo halina shaka, kwa sababu ndugu zetu, jamaa zetu, watoto wetu wako katika taasisi mbalimbali, lakini tukubaliane na moja tu kwamba tutahakikisha haki inatendeka, hatutomwonea mtu yoyote.
Niamkapo.